Mheshimiwa Spika, jana nimeshangaa ule Paul Muite. Mheshimiwa Spika, kumbe hawa maloya nao ni makoni mani mheshimiwa. Na mimi wanawaambia kila siku. Mheshimiwa Spika, mimi ile kitu nimesikiza mpaka ati wapishi sijui wapishi wawili sijui nini Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nataka niseme hivi. Rigathi Gachaguar ile kitu angeng'ang'ana, mimi nilikuwa naomba ang'ang'ane kesi yake ishe. Lakini jana nimeona amesema yeye hataki, ni kama hataki kesi ishe, yeye anataka kulipwa. So Mheshimiwa Spika, hiyo kula kula ambao huwa kila siku tunasema hapa Mheshimiwa Spika, ndio naona inafanyika na Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuombolewa na hawa watu Mheshimiwa Spika. Sababu hawa ambao vile tumeona kotini ndio tumewambia Mheshimiwa, hata mkisema Kalonzo Musyoka awe rais. Kalonzo Musyoka akiwa rais Mheshimiwa Spika, mpaka na wabunge wengi na magavana. Lakini hapa vile tunaangalia huyu jamaa kula kula ambaye alikuwa kotini jana, emu yake anataka awe na wabunge wengi na magavana wengi. Kumaanisha Mheshimiwa Spika, hiyo serikali ufisadi haiwezi isha, sababu Kalonzo atakuwa pale lakini atakuwa anapelekwa kama puppet Mheshimiwa Spika. Mfano mzuri Mheshimiwa huyu wa kula kula ametoa mfano, amesema magavana wake ambao watapita katika zile kaunti zake, kama ni gavana ambaye anapita na DCP, amesema serikali ya kaunti kama ni ya gavana, kama ni ya Nairobi wa DCP, aajiri wafanyikazi nusu, wengine aachie chama ambao ni ya Gachagua, wapange watu wake ambao wataanguka katika mchucho. Na mimi si maneno yangu. Si maneno yangu. Wajua mimi wanaongea. Ukiingia kwa mtandao boss, ingia tu kwa YouTube, ni kitu ameongea. Akiwa na wale aspirants akawaambia msio na wasiwasi. Nyinyi hata kama mtaanguka, wale magavana ambao watapita katika na chama ya DCP wataajiri wafanyikazi kidogo, na mimi hizo nafasi wataachia chama. Hiyo ni serikali gani? So Mheshimiwa Spika, sababu ya muda acha niwachie hapo.
Asante. Nafikiri